Jana hatukuweza kuwepo na Chacha bana, alilinki na sisi kutoka mtaa, tukapiga story na alikuwa sitaki kuna nini, na akasema kabisa bana, kutoka hapa kitaani bana na nini.
Ah, si ulikuwa naye?
Ah, okay.
Tukamwambia haina noma bwana, sema bwana, ngoja wanatajua namna gani bana inavyokuwa. Leo uko hapa kubwa zaidi kwenye NBA. Nilipo ukiachana na story ya baadhi ya watu kuzibeba timu zao kuhakikisha kwamba wanang'ang'ana. Ile nyimbo ya nini inaitwaje ile nyimbo ya Rose Muhando? Ng'ang'ana ng'ang'ania, unang'ang'ania.
Ng'ang'ania baraka za Bwana.
Hiyo hiyo ni ya Rose Muhando kweli? Ah.
Ng'ang'ania baraka za Bwana. Sasa
Ng'ang'ania, inawezekana
Ng'ang'ania.
baraka za Bwana au ni nini?
Ng'ang'ana ng'ang'ania. Ni kwaya fulani hivi, sio Rose Muhando.
Ya wapi?
sio yeye.
Ni
Sio yeye kweli?
Shinyanga, ni kwaya gani inaitwa?
Ni Shinyanga.
Ah,
Ng'ang'ana ng'ang'ania
au
Baraka za Bwana.
baraka za Bwana. Sasa ni kung'ang'ania hapo ulipo.
Sio Rose Muhando.
huyu yuko deep.
Ni kwaya fulani hivi. Sema jina lake limenitoka.
Unaendaga Jumapili kanisani?
Nikikumbuka mimi naenda kila Jumapili kanisani.
Ala, lazima bwana bana, mafaili ni mengi sana,
Ngoja tuache kwa tutete kwanza kidogo. Okay.
Ehe.
files ni nyingi sana kwenye NBA, lakini pia kwenye tennis.
Mm.
Kama unavyojua michezo ya Mucho Madrid
Oh yeah. Oh yeah.
Open inaendelea kule mjini Madrid, na nimeona leo,
Kwa maana ya tennis.
Mm.
yes,
Bidada alistaff akasema amerudi.
Ali amerudi. Unamzungumzia Naomi Osaka.
Yes, alisema nenda kulea kutulia kwanza na familia.
Mm.
Familia muhimu kuliko tennis.
Au unamzungumzia Ash Barty.
Bwana.
Ash Barty ndo alienda kuhudumia familia.
Ashba.
Oh yeah.
Huyo anatokea Australia na ni kweli ana miaka 25, hajastaafu, lakini anakwenda kuhudumia familia kidogo, na kama unavyojua matatizo yake, familia yake, mume wake ama mchumba wake ni mtu wa Urusi,
Mm.
Okay.
na kama unavyojua saizi Warusi wanaonekana kama
Tayari mambo sio mazuri kidogo.
Kina Abramovich.
sio binadamu fulani hivi.
Wanaonekana kina Abramovich.
Anyway, ameendelea kuhudumia familia, lakini tayari Madrid Open inaendelea.
Okay.
Michezo ambayo nimemuona Andy Murray ameondoka kwenye michuano.
Mm.
No, okay. Why?
Anaumwa maradhi ya kawaida, sio COVID wala mengine,
Ah, okay.
Mm.
lakini anaumwa tu.
Sababu nakumbuka mlisema walisema kwamba sasa hivi sheria ziko wazi kwamba uwe na
Na ilikuwa acheze na Novak Djokovic,
Mm.
Oh yeah.
na Novak Djokovic sasa atacheza na Dominic Thiem kwenye hatua ya nusu ya robo finali michezo ya Madrid Open ambayo inaendelea kwa sasa. Ni moja ya taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa kwa sababu kuondoka watu wanazungumza mengi sana kwamba inawezekana Andy Murray anamuogopa Novak Djokovic, lakini anaumwa, na nimeona ukurasa rasmi wa Twitter wa Mucho Madrid
Mm.
Oh yeah.
Open umesema
Mm.
Oh yeah.
kwamba hata kuwepo sasa, na mwisho wa siku Dominic Thiem ndio ataweza kucheza kwenye robo finali na Novak Djokovic.
Mm.
Hiyo ni tunachomekea.
Mm.
Hapo hapo kwanza watu waweze kufahamu.
Mm.
Alifuatilia stahiki zake kwa maana alipigwa ban ya kutokwenda Australia, akapigwa ban nyingi sana. Vyama vya mpira vikawa vinazungumza, amevifuatilia, na kama amevifuatilia sofa mambo yakoje?
Swali hili ukimuuliza nakwambia mwanasheria wake yuko kazini, ndicho anachokifanya. Lakini ingawa wanasema mwendelezo ni mzuri, maendeleo ni mazuri sana
Nafanya kazi.
Okay.
Mm.
kuhakikisha anaweza kupata haki zake zote ambazo yeye amepoteza muda kwenda mpaka maeneo hayo ambayo michezo ilikuwa inafanyika, lakini amepigwa ban.
Mm.
Oh yeah.
Mm.
Lakini pia familia yake ilikuwa kwenye moja, nafikiri ni kuna eneo ilikuwa ambako ni Australia,
Mm. Mm.
Oh yeah.
Melbourne,
Mm.
Okay.
na akapigwa ban, na ina maana yake alisafirisha familia pia kuitoa Melbourne kule Australia mpaka kwao.
Nse.
Mwisho wa siku ilimchukua kidogo,
Athari lazima
Lazima,
hakuwa
zionekane.
lazima.
vizuri. Kwa hiyo mwanasheria yake anashughulikia, inawezekana stahiki zake
Mm.
Akazipata.
zisiweza kupatikana.
Okay.
Zitapatikana.
Anyway, tuna taarifa ya Ben Simmons. Kama unavyofahamu,
Oh yeah.
Mm.
alitoka Philadelphia kwenda Brooklyn Nets,
Okay.
Oh yeah.
lakini amefika ameshindwa kuchezwa. Kuna kitu kinaitwa herniated disc ndicho anachoumwa.
Mm.
Sijui Kiswahili chake vizuri, herniated disc.
Herniated disc. Ni kiungo gani kinakuwa kinauma?
Herniated disc.
Ni kwenye yes, kwenye uti wa mgongo
Wachezaji wa basket hao bana, maradhi yao ni Okay.
Huku.
huwa kuna ule utando, ni kama ndo wazungu wanaita disc.
Mm.
Huwa ni kuna utando fulani kati ya pingili na pingili, huwa kuna utando katikati.
Mm. Aha.
Sasa ule
Okay.
Ah.
utando ndio ambao umeslap, yani umetokeza kidogo nje ya uti wa mgongo.
Ai. Halo.
Kwa hiyo hicho ndicho anauma, na amekwenda kufanya surgery nyingine baada ya surgery ya kwanza kuonekana, anatakiwa kurudi tena kufanya surgery nyingine.
Hatari. Mm.
Kwa hiyo wale wa Brooklyn Nets msimu unaokuja, ingawa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba atakaa miezi mitatu.
Nice. Mm.
Miezi
Ah,
Oh.
mitatu nafikiri bado NBA itakuwa haijaanza.
atakuwa vizuri.
Kwa hiyo inawezekana ikamkuta, kwa maana Brooklyn Nets mechi zikamkuta tayari amekwisha kupona kabisa, na huo ndio ugonjwa unaomsumbua kwa sasa Ben Simmons.
No, okay. Okay.
Licha ya kuondoka Philadelphia akiwa amejichukua, Na timu saizi inafanya vibaya kwenye zile rank ama niseme
Kabisa.
Overall.
kugombea MVP, Most Valuable Player of the Year kwenye NBA, na watu wameanza kumuondoa pia Joel Embiid ambaye alikuwa anasemwa sana pengine anaweza kuwa MVP of the year msimu huu.
Oh yeah. Sababu zinazopelekea kumuondoa?
Lakini wameshapigwa 2-0 kwenye nusu finali.
Aise?
Why?
Miami Heat.
Inakuwa kama ya Man United, Man City.
Licha kwamba unajua aliumia mechi ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mechi iliyopita ya juzi hajakuwepo Joel Embiid.
Oh yeah.
Inapelekea timu ishindwe kufanya vizuri. Timu ikishindwa kufanya vizuri maana yake hayupo Joel Embiid na anarudi kwenye mechi inayofuata ambayo wanasema inawezekana mechi ya tatu akaweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Kia yupo.
Manake maajabu hakuna.
Mimi bado nasema ubingwa msimu huu, ubingwa.
Maajabu hakuna.
Ni mgumu.
Ni mgumu sana.
Ni mgumu sana.
Yani ni kitu ambacho tutatafutana
Watu walikuwa hawategemei kabisa kuona Philadelphia na haso kwenye kupata ubingwa ama na haso kwenye series hizi.
Kwenda zaidi.
Mpaka sasa hivi ni 2-0. Kitu ambacho watu hawakutegemea kabisa na watu wameanza kumuondoa kwenye ile race ya MVP.
Wewe.
kwamba bwana huyu inawezekana.
Inawezekana huyu.
Yeye anaanza kuondolewa, lakini pia Giannis anaanza kuondolewa. Tayari Nikola Jokic ameondolewa.
Aise?
Nikola si aliondolewa toka mawiki juzi hapa.
Saizi watu wanawazungumza watu watatu peke yake.
Haya.
Ja Morant kutoka Memphis Grizzlies ambaye anaonekana ni kijana anayekuja vizuri na
Okay.
Oh yeah.
tayari sasa hivi Memphis Grizzlies wana battle na klabu ya Golden State Warriors.
We.
Mpaka sasa hivi series ni 1-1. Leo kuna mchezo utachezeka na Grizzlies atakuwa home. Tunasubiri kuona nini kitatokea. Lakini mtu mwingine ni DeMar DeRozan ambaye
Oh yeah.
Dema.
tayari timu yake imeondoshwa kwa maana ya Chicago Bulls, lakini anatajwa kama mmoja wa watu ambao wanaweza kucompete kwenye MVP.
Lakini bado anatajwa.
Lakini mtu mwingine ambao analingana points 15,000 15,000 ni Steph Curry ambaye na yeye ndiye hawa ni watatu ambao wanasema haiwezi kukosa. Lakini watu wanampigia upatu Ja Morant
Sema huyu
Ja Morant.
ambaye Bisho ni Bisho kweli kweli.
Bisho, huyu Bisho.
Ni anapiga upatu sana kwa sababu hata hivyo unajua hizi odds zinazidi kushuka. Kuna baadhi ya watu odds zinashuka. Luka Doncic ambaye pia tayari wameshafungwa kwenye nusu finali.
Oh yeah.
Nikola Jokic, Giannis, nimeona pia Joel Embiid, odds zinashuka.
I say.
Lakini kuna watu odds zinapanda ikiwemo DeMar DeRozan, Ja Morant pamoja na Steph Curry ambao wao naona points zinapanda kwa kasi na inawezekana kabisa mmojawapo akawa ni most
Steph Curry.
Wao kwao unyama ni mwingi.
valuable player of the year. Sasa sijui tunasemaje, lakini bado NBA inaendelea kushika hatamu.
Oh yeah.
Tunasubiri kuona nusu finali zitaishaje ama nini kitaweza kutokea. Tuna mambo mengi ya kuzungumza hapa.
Yeah. Kesho pia ni siku.
Kesho na yenyewe ni siku bwana. Tusubiri kuona michezo ya leo itaishaje.
Tamalize. Oh yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo NBA inaendelea, lakini pia kule kwenye Madrid Open yale ambayo yanaendelea
Okay.
Mambo ya tennis.
tutaendelea kupa taarifa. Djokovic inawezekana akacheza na Dominic Thiem mchezo wa ufunguzi kwenye hatua ya robo finali. Thank you.